Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya Mange Kimambi hapa kuwa amekuja na kupost hapa ni picha ya mtu akiwa anachungulia sehemu kama kuangalia kuna tukio linaendelea. Halafu Mange Kimambi akaja akasema kwamba vile King'ang'a anachungulia wenzie wanaolewa bila kutumia nguvu. Manake Zuchu huko alipo sasa hivi ni mwendo wa kuchungulia tu matukio ya Hamisa Mobetto. Yeye ameolewa bila kutumia nguvu. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Harusi ya Hamisa, sasa Zuchu kaingilia wapi jamani? Muda mwingine mjifunze. Jifunzeni, huyo ni binadamu kama nyie tu. Je, ingelikuwa wewe ungekuwa unajisikiaje kila siku kuongelewa kwa mabaya licha mazuri unayoyafanya? Kinachoniumiza zaidi ni aliyekuwa anakupa habari zao kafariki, anasema kwamba hauzipati tena. Kwa hivyo sasa hivi kazi kumbul tu mtoto wa watu. Yeye akasema kwamba anateseka sana huyu bi mkubwa na mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba anashangaa sana, hakuna binadamu asiyekuwa na kwamba asiye na kiburi, akikosewa anajifanya mtakatifu. Mange Kimambi, si utulie na wakati kesho mwenzio anavalishwa pete. Mange Kimambi akaja akasema kwamba avalishwe tu, ila kaomba sana. Akaza kwamba anavalishwa na nani hiyo pete? Ile kumposti tu Valentine ilikuwa wazime ndoa ya Hamisa Mobetto. Mungu akasema hapana, hamwendi mjini mpaka hii ndoa ipite. Akuvalishwa mbona itakuwa kama mashindano, kwamba akivalishwa mbona itakuwa kama mashindano. So angesubiri kwanza. Ina maana kumuona Hamisa Jux ndo na wenyewe pia waondoke na upepo huo huo. Siku zote walikuwa wapi kwani? Nakumbuka Hamisa naye alilazimishaga sana ndoa hadi klipu za waganga zikatokea, ili tu aolewe. Hata kwa Zuchu pia sishangai, ni kawaida tu, tofauti ni njia walizotumia. Huyu akaja akasema kwamba aliyekwambia yeye harogi ni nani? Hatuna tu klipu, ila ni kwamba hata yule pia Zuchu anaroga sana. Sema ndo hivyo, mganga wa Diamond Platnumz yule Mkigoma ni mganga mwisho wa reli. Anasema kwamba anasema kwamba una uhakika hawajatumia nguvu? Yaani unamfananisha mtu aliyeachika mara 15 na kuvishwa pete mara 2 bila ndoa, ana watoto wawili. Na anasema kwamba yani watu washapasha kiporo, kwamba wanapasha kiporo anytime, na unamfananisha na binti ambaye hata kuzaa hajawahi. Yani hajui kitanda cha wazazi, hajui Mwaisela wala Kibasila. Anasema kwamba hebu acha bwana, Hamisa hawezi kuwa kama Zuchu, hata kwa hela tu Zuchu bado yuko juu. Yani hata kwa gharama tu Zuchu anamzidi Hamisa mbali mno. Anasema kwamba mtu kashatoka na majibaba ya Kigana, wewe ndio uje mfananisha na Zuchu? Hapana bwana. Kwa sasa kwamba acha nicheke mie, Mrs Zuchu kamzidi Hamisa pesa, akacheka. Kwa sasa kwamba kashatoka hadi na DJ wa China aliyemdanganya kuwa ni CEO wa makampuni ya usafirishaji mizigo China. Binadamu bwana sio wa kualia kiapo. Inawezekana hajazaa ila ni mama wa marehemu kama wote. Maanake ametoa mimba. Kwa sasa kwamba sema wewe na anaroga balaa, ila alimshindwa tu Diamond Platnumz mtoto wa Kigoma na Majizo, na ndoa yenyewe Aziz Ki akitapishwa tu milimbwata aliyomezeshwa, anasema kwamba hapo hapo anapata akili yake na kujichomoa. Kwa sababu nataka kusema kuwa Zuchu ni bikra, kuwa hajawahi kuwa na mama wa marehemu, hajawahi kuwa mama wa marehemu, au unataka kusema kuwa Zuchu Mondi ndo mwanaume wake wa kwanza? Hebu acha hizo bwana.
Kwa sababu kwamba mbona unacheka, huo ni ukweli bwana, kwenye pesa kamzidi. Anasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anasema kwamba hata kama kijiko cha supu. Yakasa kwamba wewe boya kweli. Sasa kwamba yani unakompea Hamisa na Zuchu, hata kidogo hawaendani. Hamisa ni brandi tena ina biashara zake. Alafu hapo kumuita Hamisa ni mdangaji, alitoka na babako mzazi. Anasema mtoto wa kike unamuonea wivu mtoto wa kike mwenzio. Anasema kwamba wewe hebuka anza kutukanana hapa. Na kuelewa dada Mange, da tatizo watu wanaangalia leo, hawaangalii miaka miwili ijayo. Nitaishije kwenye ndoa ambayo alimlazimisha mwanaume amuoe. Anasema kwamba hapo Zuchu baadaye ndo atakuja kuteseka sana. Anasema kwamba aibu kabisa ise mwanamke kuomba ndoa. Kwa sababu kwamba kwani hujaona ujumbe wa Diamond Platnumz amesema wana jambo lao suni. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba issue sio kuwa na jambo lao suni, hata wakioana leo. Issue hapa ni nguvu aliyotumia mwanamke na kujizalilisha ili ndoa itokee. Kwa sababu kwamba yani siku Zuchu ataolewa na Diamond Platnumz anapaswa kumshukuru sana Mange, kwa sababu kwamba huyo Hamisa si ndo wale wale watu wana, kwamba nao na yeye pia ni mtu wa kufosi. Anasema kwamba unaolewa unajulikana, unaolewa alafu ujulikane ukweni. Anasema kwamba du, wacha nicheke mie. So huyu hapa anasema kwamba hata Hamisa ni wale wale cause kaolewa alafu ajulikane ukweni. Dida amekufa, alikuwa anakupa umbea wa WCB. Sasa hivi ungekuwa ushajua nini kinaendelea kwenye hilo jambo lao suni ambalo Diamond na Zuchu amesema wako nalo.